Ashrafil azim. Muislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tena kuamka kwa salama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya mafunzo tunayoyatoa yawe ni yenye kuleta tija katika umma huu wa Kiislamu. Leo nitakufundisha swala ambayo unatakiwa uiswali siku ya Jumamosi. Yaani nitakuwa nafundisha swala siku baada ya siku, swala za wiki nzima ambazo mwanadamu unatakiwa uziswali katika maisha yako yote. Inshallah nitaanza kufundisha swala ambayo moja moja inatakiwa uiswali siku ya Jumamosi, lakini pia nitafundisha swala ambayo unatakiwa uiswali siku ya Jumapili mpaka wiki nzima. Maisha yako yote huo unaswali swala hizi. Kwa kesho siku ya Jumamosi tukijaliwa inshallah utaswali swala hii. Katika hadithi anasema warawa Saidi, hadithi kipokea Said an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu ameradhi naye kaitoka kwa Abu Huraira, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salla yawma sabti arba'a rak'atin, mtu yoyote atakayeswali siku ya Jumamosi rakaa 4, yaqra'u fi kulli rak'atin fatihatul kitab marra, kila rakaa moja katika hizo rakaa 4 ukasoma alhamdu mara moja, wa qul ya ayyuhal kafirun thalathat marrat, kisha ukasoma na qul ya ayyuhal kafirun mara tatu. Yani rakaa zako 4 zote, raka ya kwanza ukasoma alhamdu mara moja na kisha ukasoma qul ya ayyuhal kafirun mara tatu. Raka ya pili hivyo hivyo ukasoma alhamdu mara moja na qul ya ayyuhal kafirun mara tatu, mpaka rakaa zako 4 zote. Kila rakaa moja utasoma alhamdu mara moja na qul ya ayyuhal kafirun mara tatu. Akasema fa idha faragha min salatihi, mtu atakapomaliza kuswali swala hiyo siku ya Jumamosi, wasallama, na akimaliza kutoa salamu baada ya kumaliza kuswali, qaraa ayatul kursiyu, kisha mtu huyo akasoma ayatul kursiyu baada ya kutoa salamu, basi kataballahu ta'ala lahu bikulli harfin hajjatan wa umra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia thawabu kwa kila herufi moja uliyosoma, thawabu zake sawa na mtu aliyeenda kufanya ibada ya hija na mtu aliyekwenda kufanya ibada ya umra. Siku ya Jumamosi kesho ukiswali rakaa 4 hizi, rakaa ya kwanza, rakaa ya pili, rakaa ya tatu na rakaa ya 4, kila rakaa moja ukasoma alhamdu mara moja na ukasoma qul ya ayyuhal kafirun mara tatu. Kesho siku ya Jumamosi wakati wowote, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila herufi moja uliyosoma katika swala zako, Allah atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyekwenda kufanya ibada ya hija, na atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyekwenda kufanya ibada ya umra. Lakini sio hilo tu, warafaa lahu bikulli harfin ajrin sanatan siyama nahariha wa qiyama layaliha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia atakuandikia kwa kila herufi moja uliyosoma sawa na mtu aliyesimama qiyamul laili mwaka mzima na sawa na mtu aliyefunga funga wakati wa mchana mwaka mzima. Kwa ukiswali raka 4 hizi siku ya Jumamosi kesho, Allah atakulipa thawabu kwa kila herufi moja uliyosoma sawa na mtu aliyekwenda kufanya ibada ya hija na umra. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala na atakupandisha daraja, atakulipa thawabu sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima, na atakulipa thawabu sawa na mtu aliyesimama qiyamul laili mwaka mzima siku ya Jumamosi kesho. Lakini pia wa a'tahu Allahu bikulli harfin thawaban shahida, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la tatu, atakuandikia kila herufi moja uliyoswali sawa na mtu aliyekufa shahidi. Angalia faida hizo. Lakini pia wakana tahta arshuhu ma'a nabiyin washuhada, na siku ya kiyama utakuwa chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu ukiwa na manabii na ukiwa na mashahidi.
Siku ya Jumamosi kesho ukiswali rakaa nne hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila herufi moja utakaoisoma Allah atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyekwenda kufanya ibada ya hija, na atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyekwenda kufanya ibada ya umra. Lakini pia kwa kila herufi moja utakaoisoma Allah atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima, na atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyesimama qiyamul laili mwaka mzima. Lakini pia ukiswali sala hii Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuweka katika arshi yake siku ya Kiyama pamoja na manabii, lakini pia pamoja na mashahidi. Lakini pia siku ya Kiyama Allah ukifa ukiswali sala hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyekufa shahidi. Kwa rakaa nne hizi utaziswali kesho siku ya Jumamosi, wakati wowote, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, iwe ni usiku, lakini isipite siku bila ya kuiswali swala hii. Utanuia vipi? Utanuia hivi: nawaitu usalli arba'a rak'atin salatu yaumi sabti lillahi ta'ala, unafunga swala yako. Nawaitu usalli arba'a rak'atin salatun yaumi sabti lillahi ta'ala, Allahu akbar, unafunga swala yako. Kama alivyosema Mtume hapa, raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na kisha utasoma qul ya ayyuhal kafirun mara tatu. Raka yako ya pili pia utasoma alhamdu mara moja na utasoma qul ya ayyuhal kafirun mara tatu. Raka ya tatu yako pia utasoma alhamdu mara moja na utasoma qul ya ayyuhal kafirun mara tatu. Na raka ya nne pia utasoma alhamdu mara moja na qul ya ayyuhal kafirun mara tatu. Raka nne zako hizi kwa sura zako mbili tu hizo, Mwenyezi Mungu atakupa fadhila hizo nilizokuelekeza hapo mwanzo. Inshallah usiache kusoma, usiache kusali swala hii siku ya Jumamosi kesho, ili Mwenyezi Mungu akulipa thawabu. Na hii kila siku Jumamosi ikifika uwe unaswali swala hii, Mwenyezi Mungu atakulipa thawabu nyingi inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.